Usichokijua kaka, mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Unanifanya naonekana mtu wa tofauti huko mabarabarani, nachekacheka tu pasipokuwa na sababu. Kwa nini kakaangu usinipe uhuru wangu nikafanya chochote kile ambacho mimi nakihitaji, kama wewe unavyofanya vitu ambavyo mwenyewe unavitaka katika maisha yako? Mimi nina hisia zangu pia kakaangu, nashindwa kuzicontrol hisia zangu. Hivi ni binti gani mpaka umri huu hana mwanaume? Lakini wewe ndio umenifanya mpaka sasa hivi nipo hivi, naonekana mwanamke wa ajabu sana, naonekana chizi mbele za watu. Muda mwingine naongea maneno yasiyoeleweka, nacheka cheka. Kwa nini usinipe uhuru wangu kakaangu? Na kuheshimu na kujali kama ndugu yangu, lakini mbona wewe haunijali? Mbona hujali hisia zangu kakaangu? Inafika kipindi na mimi nachoka kaka, nachoka.
Unatakaje yani? Yaani kabisa unakaa kabisa yani unakuja unaniambia mimi sikujali, sijui sikupendi, sikufikirii. Kabisa yani unapata ujasiri wa kuzungumza hivyo. Una shida gani kwani wewe hapo ulipo hapo? Mangapi mimi nafanya kwa ajili yako afu wewe kumbe unaona poa tu. Kwa mimi ninawafanya kwako yote zilo. Oa. Mara ngapi yani mimi sijali kuhusiana na maisha yangu ila wewe siwezi kuacha kufikiria. Yaani mara ngapi mimi nafanya vitu kwa ajili yako bila kujijali mimi mwenyewe. Sasa hivi kabisa kabisa unapata ujasiri kabisa unaniambia mimi sikujali wewe. Oa, ujue vitu vingine havina ulazima kiasi hicho. Yaani hayo masuala ya hisia unaoniambia wewe hayo mimi mwenzako najua tangu kitambo. Na usichokijua ndio maana mimi nimekutengenezea mazingira ya kuwabize kwa sababu sitaki ujihusishe na mambo ya ajabu ajabu, si unajua? Kwa kumbe wewe unaniona mimi lofa. Wewe unaniona kama mimi sijielewi. Sikia nikwambie. Nilishakwambia ukitaka kuzungumza na mimi nataka uwe na uhakika na maelezo yako. Yaani kaa kwanza, tafakari, discuss kwenye halmashauri ya kichwa chako hiyo. Ukiniita kuniambia mimi uwe na uhakika na unachokizungumza. Yaani masuala ya kulopoka lopoka tu kwa sababu mimi ile nimeshakuzoesha tunaongea muda wote saa yote unaniambia chochote. Sitaki madharau ujue. Mimi nakwambia hivyo. Au wapumbavu wapumbavu hao unaokutana nao hao hawana ukweli wowote. Yaani wanakudanganya danganya tu hao, wanakutengenezea mazingira ile wakuingize mkenge afu wewe ndo unaona majentolomeni wenyewe. Yaani unakuja kunidharau mimi kwa sababu ya hao wapumbavu hao. Sikia nikwambie kitu kimoja, nimeshakwambia. Yaani ninachokifanya mimi ndo sahihi. Yaani mimi kukutengenezea wewe mazingira ya kuwa na vitu vya kufanya, manake mimi naangalia maisha yako. Yaani hivyo vitu vingine vyote hivyo havina ulazima. Alafu katika hisia zote kwa hiyo hiyo na kucheka cheka hiyo ndo nzuri nini uitumie kupita pita nayo nini uonekane kama ile umezidiwa sana yani. Wewe unashindwa kukaza wewe, mimi mara ngapi nakufundisha kukaza? Oa, vitu vingine havina ulazima ujue. Mimi nimeshakwambia hivyo. Sasa ukitaka tugombane endeleza hizo mada zako.
Kaka, nimekuheshimu kwa muda mrefu sana kakaangu, nimekuwa mnyenyekevu kwa muda mrefu sana. Nilikuwa natekeleza kila hali, kila jambo, kila kazi unayonipa, sijai kukupinga hata siku moja. Lakini tambua kakaangu, simba atakapokuwa mbugani, atakapotoroka mbugani na kurudi uraiani, ataangamiza binadamu wengi sana.
Umenichunga vya kutosha kaka. Nina miaka 28 sasa hivi, simtambui mwanaume. Unakataa posa zangu, unakataa kila kitu. Sijui mwenyewe unataka mimi niishi vipi. Sijui unataka mimi niwe mwanamke wa aina gani. Sawa kaka, tutaenda vile unavyotaka wewe.
Oa. Kondo mazungumzo yenyewe umeshamaliza hivyo, si ndio? Sasa sikia, kuishi ninavyotaka mimi, unatakiwa ufanye ninavyotaka mimi. Na ukiendelea kuleta leta madharau yako hayo, mimi nataka nikutengeneze uwe kama Yesu yani. Yaani wewe utaishi mimi nataka sasa kudalika. Mimi nataka sasa uishi nikutengeneze uwe Yesu wa kike sasa kama unavyotaka wewe. Wewe vipi wewe? Kwani mbona wengine wanaishi vizuri tu? We nani kwani? Yaani wewe eti unakula unapata kila kitu nini, alafu unaona hata uliziki nini, eti mimi sikujali, leo mimi sikujali, kudadadeki mimi sikujali, unakuja kuwasifia hawa boda boda tu wa kijijini hao, unakuja kuwasifia hawa wapuuzi wapuuzi tu hao. Kwa nini yani wanachokupa wao kwanza? Mimi mara ngapi nasonga ugali nachovya na uji, nakoroga uji ndo mboga nakula, mimi ni fresh, mimi sifagilii wala nini. Kwa hiyo yote kwa sababu yako wewe. Mimi nikipata chochote kitu mimi nakiweka kwako na unapoa. Sema baridi.
Wadogo, mbona sikusomi kabisa yani? Yaani sasa hivi umekuwa ukolesi yani kama unafanya mitihani ya taifa. Kwenye harakati zangu nikikutuma unakuwa upolezi. Alafu yani sikuoni, yani kutafuta, yani kukupata imekuwa shida ile kinoma yani. Wewe niambie una dili gani sasa hivi ya maana, yani kusema labda kuna mishe ile ya maana zaidi ambayo unapiga sikusomi.
Wewe jua kwamba mdogo wako na mambo mengi sasa hivi, kuna vitu navifuatilia. Kwa hiyo niache sasa hivi niko busy.
Wewe umekuwa ungangano.
Bora hata ningekuwa ungangano, ningejijua mimi ungangano na mambo mengi, maandazi mara nini fresh. Ila ndo binadamu afu na mambo mengi sasa.
Jiangalie mdogo wangu, mambo mengi hayo vipi? Hebu kwanza nichane kabisa. Una dili gani sasa hivi hapa kijijini kusema wewe nakukibize sana yani?
Labda nikwambie kitu kimoja blaza. Kama mdogo wako tayari kashakwambia kwamba ana kazi anaifanya au kuna kitu anakifuatilia, wewe lazima ujue. Sio lazima bwana, mimi nishakwambia sasa hivi niko busy, niko busy.
Kwa sababu sioni faida yake yoyote. Bado ile wewe unahangaika baadaye, lakini ukikwama ile oh blaza, blaza, sasa ndo nataka nijue kipi sana kina faida gani?
Si yule jamaa yule jamaa wa nani kule, yule bondeni anakaa dada yake yule jamaa yule.
Unajifanya bouncer bouncer.
Ehe, huyo huyo, yule yule, huyo huyo. Kanipa kazi bwana nimfuatilie dada yake. Anakuambia kila hatua anaipita dada yake na mimi nipite humo humo. Kila kitu anachokifanya dada yake na mimi nikikopi nimpelekee yeye.
Sasa hizo kazi gani? Kwa hiyo wewe sasa hivi yani umekuwa nani yani? Umekuwa informer.
So informer, tatizo mazingira kanipiga mabiti kishenzi yani. Yaani kanipiga mabiti. Yaani kwa kwamba kaniambia hivi kwamba nisipofanya kazi yake. Hata nifanya kitu mbaya.
Hayo mabiti kuna hela ndani yake.
Wewe blaza unaongea tu lakini umjui yule mtu yani. Yaani wewe umjui vizuri yule.
Sikiliza, sikiliza kwanza. Ujue umeona hizo hapo depo hizo unazoleta? Hizo sio depo za mtoto wa kiume. Hayo mtoto wa kiume anakuwaje unamfuatilia mwanamke kama hivyo? Kwa hiyo kolu zote unampelekea yule jamaa. Sasa sikiliza mdogo wangu, hilo swala limeisha. Nisisikie tena. Yule sitamuundia kibunge tumfanye nini? Asituletee mikwala ya kijinga kama hiyo. Kazi gani? Hiyo kazi ya kike mdogo wangu.
Unajua mfanyaje utafanya nini blaza? Wewe mtu kama yule utamfanya nini? Mwenzako mzawa yule. Anaelewa kila kitu. Alafu unakuja kuniambia mambo ajabu. Sema mwenyewe napenda sifa hapa, lazima nifanye kazi yake. Fanya yule akose kunipa hela mimi. Yule lazima hela atanipa. Sasa niache fursa kama hii. Wewe nifuate madili yako blaza, madili yako yenyewe hayo ya kijinga jinga hayo kupata 2000 3000. Najua yule pale ningefanya hivi, nikimpelekea umbea huu 500, nikimpelekea umbea huu 10,000. Sasa sinatarajika. Kazi kusema tu, kuchungulia tu, kuona, kuangalia, hii kupeleka umbea ina kazi gani? Najifanya tu hapa mnyonge mnyonge.
Namlamikia blaza. Mwenyewe naipenda kazi kama hii. Sasa atanikoma.
Yaani blaza, afadhali nimekuona. Kikubwa kilichonileta kwako ujue blaza, mimi kitu kimoja ujue. Ujue blaza, mimi kolu zako nazijua kitambo tu. Kwamba wewe upendi ile watu ile wanavyofuatilia fuatilia dogo wako. Wewe mwenyewe mazingira hapo unayajua. Na hapa kila mtu kijijini anajua, ni sister yako ujue kila mtu anaona kama kituo cha polisi. Ila sasa blaza, michakato uliyoleta sio. Kwa sababu kazi ulompa dogo ujue ile kazi sio. Sehemu nyingine mtu unapigwa kisu. Yaani wewe dogo wangu umemfanya awe kama kitololi, yani kila anapoenda mdogo wako yeye yupo nyuma. Yaani yeye mix yani ndo anafuatilia nyendo za dogo wako ili aje kukupa wewe call. Hizo sio kazi za kiume. Yaani umemtafutia mdogo wangu majanga blaza. Mwenyewe nakurespect, lakini kwa hapo ulipofanya blaza umeteleza. Yaani blaza, mimi mdogo wangu akija kupata tatizo lolote kwa sababu ya kumfuatilia sister yako, mimi blaza nakupa minepo. Yaani ndo uangalie blaza. Mimi sikuandafii ujue. Sababu hapo ulipokanyaga sipo blaza ujue. Ile respect tu, lakini hiyo ulichofanya sio mazingira ya kiuni blaza. Yaani angalia, mimi mdogo wangu sijui uko kama muuni kakuletea kolu zake, umekuja kumletea shitisizo. Watu wamemsaka, wamemteka mdogo wangu. Blaza, mimi kile kibanda na kitia moto yani. Jiangalie blaza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nikwambie kitu tu. Samahani sana kama kuna sehemu ambapo unahisi mimi nimekukwaza. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja tu bro. Mimi sijafanya hili kwa ubaya. Ni wazi kuwa kila mtu anajua kuwa mimi nampenda sana mdogo wangu. Nampenda sana sister wangu. Najua hata wewe pia unampenda mdogo wako na ndio maana unaongea hivyo. Lakini mimi kumuomba mdogo wako anisaidie kumfuatilia dada yangu haimaanishi kuwa mimi labda nimempa kama adhabu labda au labda nitamwacha peke yake. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa sababu mimi mwenyewe hakuna kitu ambacho mimi nakiangalia kama maisha ya mdogo wangu. Kwa mimi nipo sambamba na yeye. Au masuala mengine ya hofu bro, unaogopa basi tu.
Blaza, kila mtu hapa anakuandafia. Yaani wewe sio kusema labda umempa kazi kiwema, yaani wewe umemkolomea. Yaani ile kwa vile unajua kila mtu hapa anakuandafia ndio ile, oh dogo sijui utafanya hii kazi. Hakuna unachomlipa. Yaani dogo mimi namuona anaenda lesi, simuoni kwenye harakati zangu. Akirudi, oh blaza vipi msosi? Mimi najua umempa kazi ya maana, kumbe kazi umempa kazi umlipi wala nini. Hizo kazi sehemu nyingine watu wanatekwa, kazi ya kipelelezi hapo. Mwenyewe unajua kiuni, watu wa design hapo tunawafanyaje. Afu wewe unamchukua mdogo wangu mimi ndo nampa kazi hizo. Kwa hiyo nataka watu wamteke, si ndio blaza?
Oa, baridi mwanangu, nimekuelewa. Fresh.
Tumesomana kwa hiyo. Mimi sio tena nisikie oh dogo sijui umekutana naye umempa mikwala huko sijui aendelee na kazi yako.
Fresh mwanangu.
Blaza ujue hatutaelewana. Mimi nakurespect ujue.
Oa, imeisha hiyo mwanangu.
Kiuni umeenda longi blaza. Blaza, zingatia hilo swala. Mimi dogo yani tena nisisikie oh bwana kaja kanitia mikwala mimi niendelee na hiyo kazi. Mimi mdogo wangu nampenda kama unavyompenda sisteri wako.
Oa, mimi nimekuelewa mwanangu, fresh.
Poa, kiuni ndo hivyo blaza.
Sasa huyu dogo naye kafanya nini sasa? Yaani masuala ya kwenda kuongea na kibonge hiki sasa mimi wa kazi gani? Kile kitoto kishori nini kile? Kwa sababu eti mtu unaongea naye kawaida nini fresh, unaongea naye fresh, anaenda kushtaki oh sijui nini, anipi hata 200 sijui hela, sijui kumfanya hela kwa kazi gani ulioifanya wewe? Sema baridi tu, sio kesi, sio swala la nini. Na mimi nitakutafuta tu. Unapoa nini? Unaenda kunishtakia mimi kwa bro wako. Kwani wewe jinsia gani?
Mimi au?
Yaani vitu unakaa unapanga na mimi eti unaenda kuvitoa nje huko mwanangu, yani da. Yaani mimi sijakutegemea hata kidogo yani. Yaani nakujua ndio kama wewe mbea kweli kweli, lakini sio kwa michongo kama hiyo hapo. Yaani tunapanga dili, mimi nakupa kazi mwanangu unaenda kuvujisha au sio? Yaani usichokijua leo mimi nilipanga Nikuite hapa nikupe hata shilingi 10,000, si unajua kwa kazi niliyokupa hiyo eh? Ili nikuonyeshe kama kweli mimi nipo serious na hicho. Mimi nashangaa blaza yako kaja kunichimba mibiti kibao eh? Sasa yule kajuaje yule? Kajuaje yule? Alafu mimi hapa nakuuliza unajifanya kushangaa shangaa, unashangaa shangaa nini sasa?
Mbona mimi sijamwambia kuhusu hili? Mimi sijamwambia kusema ukweli. Mimi nimwambia bwana blaza kaniambia hivi, oh hivi hivi uko busy sijui na nini tatizo nini? Nikamwambia bwana yule bwana Mjuba yule kanigea kazi ya nini ya kulima lima mashamba, umeona ndio kitu nilichomjibu mimi. Nimegawa kazi ya kulima mashamba ndio tulichoongea mimi na wewe, lakini mimi sijamwambia blaza. Wewe hicho kitu hicho wewe kakwambia bwana huo uongo wote aliyokuambia yeye. Umeona mimi siwezi kuongea kitu kama hicho. Sisi tumeongea wanaume, unajua bidi mambo yanaisha mimi na wewe. Wala blaza uhusiani. Umeona eh? Kwa hiyo kwa akili zangu mimi wewe mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kumwambia blaza ili iweje? Ili iweje sasa ilete maana gani?
Oa, niangalie kwanza vizuri.
Nakuona.
Na naona mimi yaani mimi kupewa jina la Mjuba sio kama watu walikuwa wewe. Unanielewa? Wewe umeenda kumwambia maswala ya nani leo, sijui nimekupa kazi ya shamba vipi sasa? Yaani mbona kaja kunielezea kuhusiana na tulichoongea? Sasa hivi hapa unakuja kuniambia depo kama hizo. Oa mimi sio boa ujue. Nishakwambia tangu mara kwanza.
Labda nilikuwa naeleseka usiku, nimeropoka usiku wakati nimelala, sinajua kueleseka.
Yaani mtu anakuja kunielezea vile vile tulivyozungumza. Yaani tumezungumza pale mwanangu, mtu anakuja kunielezea kiblaza chako nini kinanikolomea mimi mwanangu, kinanichimba mibiti, afu kinapita mule mule yani mwanangu. Afu umeenda kuongea wote, oh, anipe hata 200 au sijui kimefanya oa. Ndio tulivyokubaliana hivyo. Sasa wewe labda nikuulize kitu kimoja. Kama blaza yako wewe anamtaka sister wangu, wewe utakuja kuniambia wewe mtu mwenyewe ushaleta depo kama hizo? Au una mpango gani labda yani?
Sasa sikia nikwambie blaza. Kuhusu mazingira haya ya blaza kuja kukupanga wewe mambo hayo yaishe. Si unajua mimi nimeteleza tu mdogo wako au vipi? Kama nimeteleza ile mazingira unisamee, si unajua? Bahati mbaya tu nimeropoka, si unajua tena mdomo wangu nini friji langu aligandishi. Kwa hiyo bahati mbaya nikamwambia, si unajua kwa sababu kanyojoji sana. Sasa ila ninachokihitaji mimi kitu kimoja kwamba yapotezee. Kani akijua yeye kuna nini bwana? Wewe si umenipanga mimi dili hilo umenipa mimi. Sasa kama umenipa mimi tufanye nini mimi kama mimi tu. Kwa hiyo kuhusu yeye wala usijali maneno yake akiongea yani fresh, wewe achana naye tu blaza. Maana naona kabisa nataka tuharibiane kazi. We kausha blaza, wewe kuhusu yeye usijali wala nini, yeye nani bwana? Eh? Yeye nani? Mazingira mimi na wewe tu. Wala usijali kuhusu hilo. Kwanza atafanya nini yule? Eh, we mjuba yule nakujua kabisa we mjuba mtumbadi.
Unaona mimi ukiongea kitu chochote kile na mimi unatakiwa kiwe cha kwangu mimi na wewe.
Ndio, ndio.
Yaani mimi depo zako hizo unazozileta hizo mwanangu, nitakuja nikuzingue. Yaani nitakuzingua kweli kweli sasa hivi. Kwa sababu mpaka sasa hivi yenyewe hapo ushachoma ujue. Ah, yule akitoka akienda kulopoka lopoka maskani kule nini akaenda kuongea ongea mbovu kama zote nini. Haya, unapataje sasa hizo data zenyewe? Mtu mwenyewe umekaa nyonde nyonde, wakikuweka pembeni, wakikukolomea, wakikupa mibiti mibiti, utamfuatilia mtu wewe? Ah, dada yangu tena atakutana na nini sasa? Yaani mimi nikutafuta mwanangu nikajua jembe nini nikajua jeshi, nazungumza na mtu ambaye ile nikimpa mikakati mzee anapita mule mule, kumbe mtu mwenyewe boya tu.
Amna.
Nyamaza bwana. Oa umezingua ujue. Yaani mimi nakupa kazi mwanangu unajamba vitani usijue. Yaani unajamba vitani mwanangu unashtua maadui. Mwanajeshi gani wewe? Mwanajeshi gani kwa mfano wewe? Wewe mwanajeshi gani wewe? Mimi nakupa mikalama kama yote mwanangu, nakustendia ile, nakwambia ukikutana na changamoto yote tupo pamoja mwanangu, naleta mambo yako ajabu ajabu hapa. Wadogo umezingua ujue, umezingua mwanangu. Yaani kama kuzingua umezingua.
Alafu nimekumbuka dada yako nilimuona jana ile pale kwenye kisima na mwanaume yule, mwanaume alikuwa anamsaidia kuchota maji dada yako. Eh, kweli tena. Nilipofika tu pale yule jamaa kakimbia. Nikashangaa huyo kakimbia nini? Umeona eh?
Nikaona huu utakuwa kuna mpaka kuna kitu. Nikamuuliza na nikamwambia, oh, yule rafiki yangu sijui nani na nini, sijui nani na nini. Naona sasa mimi niko vizuri kwenye kufuatilia kazi yako. Sijakaa kizembe yani kiufupi.
Sasa hayo yote mimi ningeajuaje sasa bila kukuita kama hivi? Oh, unajua unazingua, mimi nakwambia hivyo. Maswala yako nichomesha chomesha mwanangu mimi simaindishi. Sasa sikia, mimi nakuachia hiyo kazi hiyo. Mimi nataka uniletee maelezo yote kuhusiana na huyo mpumbavu. Tembea. Afu ndo kachomeshe na hili sasa. Yaani ndo kachomeshe na hili mwanangu na kuzingua vibaya mno yani. Kaza wewe.
Ah, dogo. Nipangilie maana umenikurupua huko, oh blaza blaza. Sijui nini na maongezi na wewe. Ah, nipangilie sasa. Na maongezi gani?
Unajua blaza unazingua. Tena unazingua sana tu.
Kwa mdogo wangu mimi sasa hivi nimeanza kukuzingua, si ndio?
So hivyo unavyofikiria wewe. Ila umezingua kwa sababu wewe ushanikosesha mimi hela. Yaani miteni hivi hivi umenikosesha blaza kwa ajili ya umbea wako yani. Wewe vitu naongea mimi na wewe hivi kiume unaenda kutangaza huko, unaenda kusema huko, ujue tunalibiana kazi.
Kazi hiyo kazi gani bwana? Yaani mpaka uko elfu 10 yani kwa maneno gani? Kwa hiyo mimi nimekuwa sasa hivi mbea kama wewe yani. Kwa hiyo vitu ambavyo unaongea mimi na wewe yani kuna sehemu naenda kuvitangaza.
Wewe umwambia nini mjuba? Wewe umwambia nini mjuba unazingua bwana blaza unalibiana kazi bwana hivyo. Wewe unashinda kuongea mambo yako mengine mpaka uniharibie mimi kazi yangu bwana. Wewe umenikosesha 10,000 hivi hivi ujue blaza ujue. Umenikosesha 10,000 hivi hivi kirahisi rahisi. Mimi ndo kazi yangu ujue. Alafu mimi ndo nimegewa kazi yangu ujue bodyguard, alafu mneo unakuja kuniharibia mimi si mind ujue blaza. Wewe kuna vitu vingine bwana vya kuongea, nenda kaongea na rafiki yako, ongea na ndugu zako, kaongea na nani yako, lakini sio vitu vyangu mimi bwana. Wewe utatangaziaje vitu vyangu mimi bwana blaza? Ah. Mimi sipendi bwana vitu hivyo vya kufuatiliwa fuatiliwa, mimi si mind. Ah.
Dogo. Kwa hiyo ile kazi unaipenda? Niambie wewe ile kazi unaipenda?
Ndio ndo kazi yangu sasa. Kama kutekwa kama kufa baridi tu. Mimi nishakubali ndo kazi yangu sasa. Yaani mimi ndo kazi yangu ile, ndo ninaipenda sasa. Alafu mimi ndo naingiza mimi hela, ndio nategemea niingize hela. Kwa mimi vyovyote mimi wala mimi siogopi. Wewe vipi blaza bwana? Yaani ndio nishakwambia kwamba mimi mazingira mjuba ile ndo na bosi wangu, ndo mazingira yangu ndo yale fresh ndo nanyingizia mimi pesa. Kwa hiyo mimi sitaki nichagulie mimi kazi. Sitaki. Sitaki.
Sikiliza dogo. Kwa hiyo sasa hivi kama umeamua kunisaliti mimi, si ndio? Maana depo hizo hapo kwa hiyo unanichoma hadi blaza yako. Yaani wewe ukinikuta sehemu mimi na ule pale shauri ule utapeleka taarifa kwa ule mjuba. Sasa sikiliza mdogo wangu. Hiyo shilingi 10,000 nataka kukupa wewe, mimi nitakupa mara mbili.